J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Bwana Mr. John, mambo vipi?
Safi bana.
Baya ubwela umeuona?
Mungu nimeuona ubaya ubwela udugu mara. Ubaya ubwela udugu mara. Ubaya ubwela udugu mara. Kizalamu hicho.
Unamaanisha nini?
Ubaya unarudi. Wewe ukiangusha sindano, watu wanaangusha sindano. Ukitema mato watu wanatema mato. Ukisimama watu wanakaa. Ukitembea watu wanatembea. Ukiingia mlango wa panya na watu wanaingia mlango wa panya. Ndio ubaya unarudi.
Umeona mtani wako tarehe 8 unatoka?
Mimi nimemwangalia, ninaangalia mechi zote 4, 3 na ya juzi ya 4. Kwa mpira cheza ni Simba na vijana wengi. Wenzetu wana ukiona mtaani hamna wazee wako Jangwani. Sababu nimeona pale Pacome kacheza vizuri na ule Abuya. Chama sikumuona. Chama ndio yule hajabadilika. Dube na ni Baleke yule hajabadilika. Dube ataingia kwenye kikosi cha kwanza. Dube. Na Aziz Ki nani? Akisio Chama, Chama ataingia sabu, Baleke super sabu. Ndio ninachoambia mimi.
Kwa hizo sajili amefeli.
Kafeli sabu sisi tunamwacha Baleke katoka Simba. Hakuna kipya tena Baleke. Chama katoka Simba kaenda Yanga African. Dube katoka Azam kaenda Yanga African. Kwa hamna kipya pale. Mchezaji mmoja alimsajili ule beki kutoka Mkongomani basi. Boka basi ndo atoka nje. Lakini wengine watu wanawafahamu uchezaji wao. Simba agizo jipya sana. Wachezaji wa miaka 23, 22 wana kasi kama ganda la ndizi. Si unaona juzi? Unaona juzi? Watu wanamea golindu. Wale pia wazee, Simba tuna vijana sisi na mchanga. Na mchanga balaa. Wewe mweke mtu mnene na mtu mepesi. Anashinda nani? Basi kumbe alijua hilo.
Vipi sasa kuelekea Simba Day, mpaka hivi sasa zimebaki siku chache. Kwenye mitandao ya kijamii huko kuna baadhi ya wachambuzi wameshaanza kujadili Simba. Bado Simba ni ya moto, lakini kuna muunganiko ambao bado hawajauona wao. Unakompea na Young Africans ambayo tayari wachezaji wao wengi ni wale wale kutoka msimu uliopita. Hii labda inapa tafsiri gani nyinyi wana Simba mkisikia?
Sisi wana Simba watu wanazungumza tu mtandaoni. Wacha azungumze, anayejua muunganiko ni mwalimu kocha, sababu ndio yuko na wachezaji kambini. Sababu mapungufu kocha kaona juzi, zani Juma jana, mazoezi ya jana kashafanyia kazi. Na wote kipindi cha pili juzi katoa wachezaji kama wanne, kaingia kipindi cha pili kaongeza mfumo wake. Na kwa kikosi cha kwanza nacho ndio hicho kipindi cha pili, kikosi cha kwanza. Kwa hiyo watu wazungumze mtandao, tushazoea tu maneno. Sababu watu wanatapatapa. Tapatapa kuruka kwa maage ndio kuiva kwake. Watu wazungumze, kwa sababu Simba tukutane kwenye uwanja kwenye tarehe 8.
Katika squad ya Simba sajili mpya, ni nani ambaye unamuona kati wewe mchezaji mmoja sasa ambaye unamuona huyu atakuja kusumbua balaa? Yaani inawezekana tunamaliza ligi hapa tunamzungumzia yeye ni MVP au yeye ni top scorer.
Wapo kama yani yupo ule Aua, iko Joshua Mutale, iko Fernandez. Wako wengi. Sababu timu ni nzima, wote ni bora. Wote ni MVP. Akila lazima atoke mmoja. Nikutajia mmoja huyo Aua na Joshua Mutale. Kuna kitu wataonyesha msimu wa ligi unaanza. Tushuhudie penalti nyingi. Tushuhudie penalti nyingi kama ya juzi. Utaona hata kwenye ligi. Watu wataandamana, wataona TFF, sio Simba. Ni wao. Penalti, asikakatoa mtu kwenye penalti, tunaona kama juzi kakatuliwa. Penalti halali kwa Joshua Mutale kama ganda la ndizi, kama una Maruoku wa zamani. Soye tena saa ile Sport Watch. Ile ndo Joshua Mutale. Utamuona vizuri. Mimi sina shaka naye Mzambia yule. Shikamoo yule. Anajua mpira.
Performance ya Deborah Fernandez umeionaje?
Iko vizuri. Iko kafunga goli zuri sana, goli bora. Tangia Chama kwenye Tanzania hii mara ya kwanza Chama hajafunga goli kama lile.
Bwana.
Simba leo ya kwanza Chama kufunga goli. Mimi niko uwanjani kufunga goli Chama, akile kafunga. Ndio maana kapoteza namba 17 ya Chama. Kaitendea haki. Sababu goli kamtengea nani? Joshua Mutale. Yeye bila mahesabu akauseti. Ubao ubela.
Daka shehe. Kipa aona hii. Aona jini. Sio jini, wewe ni moto. Akampeta akamwambia wewe ni moto. Ubaya ubwela. Usikia ubaya ubwela.
Anaenda kukutana na kina Aucho pale kati.
Tumemuona juzi. Tumemuona juzi Aucho. Aucho tushafahamu. Tushakaa na misimu miwili mitatu. Tunamjua. Sasa wale damu changa huku ni damu ya kikubwa. Kwa lazima uchoke. Tushuhudie penalti na kadi nyekundu. Narudia tena. Tarehe 8 tutakuwa na penalti na kadi nyekundu. Huyu unamzungumzia Mganda Sararafu. Tushuhudie labda refari abebebe tu. Aki penalti ni halali, kadi nyekundu lazima utoe.
Muona utambulisho wa Chama kwa wapinzani wenu kule?
Ninamuona juzi. Mimi niangalia mwanzo mpaka dakika 90. Kipi cha kwanza kacheza. Kacheza mechi 4. Narudia Chama kacheza mechi 4, 3 South Africa, juzi ya 4. Ni kama kipi cha kwanza kacheza vizuri, Pacome na nani? Abua ule Mkenya. Anacheza vizuri. Kama mwalimu wa jicho wa Yanga, najua Chama tanzia benchi akiwa Mbareke. Wacheza wawili ni wawili tu, Pacome na nani na Mkenya basi. Chama mchezaji wake ni anataka mpira slow. Pacome ni kasi na unaona apiga v pass ile. Unasema mpira unatoka, mpira hujatoka ule. Mimi niangalia mpira hujatoka, piga v pass. Yeye ndio kaenda kule nje ya uwanja. Ikamkuta ule Mkenya kapiga kipa kacheza. Kipa Rediazi kaokoa. Kwa hiyo yani watasubiri Chama. Sababu kasi hana. Mwalimu anataka mpira wa kasi wa mpira.
Kuna pale Chama mpira umemshinda.
Utamshinda. Yeye atakumfuatisha yeye ni ngumu. Watu wana ufalme, ukina Pacome na Aziz Ki, Maxi, Mdasiri haya wana ufalme wao. Kwa ni vigumu kuvunja wale mpaka kama kwa wapo. Ufalme ikipata yeye. Sasa wale wapo lazima atoke nje.
Inatokea leo unapata nafasi ya kumpa ushauri Chama, nini ambacho unaweza kumwambia?
Chama kashauri sana kwa Simba Sports Club aweze kubadilika. Ndio uchezaji wake. Uchezaji wake kwa siku Robertinho alimfanya super sub Simba na Mbeya City. Akakasirika, hata kwenye benchi akukaa ya ufundi, kaenda vyumbani. Mashabiki anampiga makofi, anafanyia hivi. Sasa wao unakataa ni mpira wao. Sasa mashabiki kukubali. Jukwaa likukubali jukwaa. Unaona jukwaa. Sasa jukwaa ikamkataa mpaka hivyo ndio Chama kaondoka. Wengi sana mpira hakudoubt kutoka Chama kwa Simba kwenda Yanga African. Hakudoubt.
Kocha Robertinho kutokuwa chaguo lake Chama. Nakumbuka alikuwa chaguo lake alikuwa Kibu Dennis na Sako.
Denis Sako na Sako kwenye sababu kafunga goli kwa Mbeya City.
Unadhani hii ilikuwa ni halali kwake?
Ni halali. Haikopo Zwani Maki alimkataa. Benchika alimkataa, mpaka Robertinho alimkataa. Mpaka Juma Mgunda yupo na kaimu.
Kwa amelishindwa soka la kisasa.
Hawezi, watu wanataka kasi. Oni kuna Chasambi, Edi Barua, Salabaka. Uko Jefa, Joshua Mutale, mpira wa kasi, sio mpira wa slow. Sasa hivi kuna mpira wa kisasa wa kasi. Kama una mpira Guardiola ndio anataka hivyo. Dennis kocha wa Simba, kama una Guardiola hataki mpira wa slow, ni mpira wa kasi. Ndio Dennis kachuja mifumo ya Guardiola, mpira wa kasi. Unaona Mzamiru Ngoma na Kapombe na Awesu Awesu wafanya super sub wakawa wanapasha kule. Ndio mifumo ya kisasa. Sio fanya hesabu kae kwenye benchi, hapana. Akipo kitu kama makocha sasa ya kisasa wanabadilika. Unafanya hesabu super sub lazima ukafanye warm up tena uendelee. Na huyu endelee kama sababu unafanya mazoezi. Timu inacheza uwanjani, wewe kama unacheza. Ndio maana wacheza kwa 18 kwenye hesabu. Usipocheza maana unashiriki. Kuna kanuni ya mpira lakini kikanuni. Yesu kimpira kikanuni na unashiriki. Mtu akwambia hivyo. Hajacheza kaitwa kwenye benchi kakaa, maana kavaa jezi, kakalia benchi super sub. Kaingia maana yake kacheza yote dakika 90, watu hawajui.
Kwa raha mnayoipata wana Simba, una nini cha kumwambia tajiri Mo Dewji?
Tajiri shikamoo. Tajiri katutendea, kasikiza kilio chetu, shikamoo mo. Na kasema kweli. Hata Rais Mama Samia kasema umati huu na ufuatilia mwanzo mwisho A to Z tangia asubuhi. Watu wanatiririka tu, unajua utanikatisha tamaa, hapana. Kaongea pale Msigwa, msemaji wa serikali, Mama Samia akati iko Morogoro la kuna WhatsApp call kazungumza. Me after time kwa picha kwanza bila bila Mama Samia kakaa hivi. So Mama Samia ni Simba jue. Watu hamjui Simba ilialia. Kwa hiyo ndio maana akaahidi Simba Day ijayo tukiwa na uzima inshallah atakuwepo.
Ya mwakani atakuwepo Simba Day, kafuatia mwanzo mwisho.
Kwa mnaahidi mnaona katika michezo ya CAF kule kuchukua hela zake nyingi sana, maana tumemsikia Msigwa ameahidi kwamba kuanzia hatua ya awali tu.
Si tutachukua hela nyingi sana tutalamba. Kuna mtu atacheza goli 6 hapa. Simba sababu Simba si mkubwa. Simba shirikisho cha mwezi wa 9 jua. Hapa anaanza chekechea. Sisi tuanze mwezi wa 8 kesho kutwa. Sisi tuanze mwezi wa 9. Ndio nishacheza mechi ligi na mechi 5 nishacheza ligi. Mechi 4 mechi 5. Ndio nakutana Simba. Mechi kwanza shirikisho. Simba anaanzia away. Mechi ya pili mweza kwa Mkapa. Kwa mtu acheza goli 6 hapa. Naiona mimi Simba hii 6 au sio 10. Kule ligi ya shirikisho. Kwa mtu acheza goli 10 atachezea. Kama hivyo cheza Ola goli 7 na Johnny Galaxy goli 6. Ndio msimu itarudi tena msimu huu kwa kishindo, goli nyingi sana atacheza mtu.
Unawaambiaje neno la mwisho sawa na Simba ambao wanakutazama hivi sasa?
Wana Simba endelee mshikamano, mshikamane kama tulifanya juzi kwa Mkapa Juma tarehe 8 siku ya 8 8 tujaze uwanja tena kama tulifanya siku ya Simba Day, sababu na mimi wana Simba ndio wenye uwanja wao ukujaza, sababu uwanja unajengwa. Mkapa tujengea uwanja msababu ya Simba anatoka kule kikao South Africa, sisi tushamtoa Zamalek. Wana Abia Majura na muoji umatuni wa kwangu sio wa kwako. Wana Simba waone tajiri kwa tumbo wazi Mo 2003 Mo iko tumbo wazi anashangilia Simba yake, na kweli ndio bahati nzuri Mungu si Asumani, Mkapa katujengea uwanja, ndio uwanja wa Lupaso au tu Benjamin waibaiisha tu waita Lupaso. Sasa Lupaso sio kijiji kwa Mkapa, wanachipupa Lupaso, ndio maana uwanja kaipa Simba jina Lupaso, hatoki mtu. Kwa naamini na Simba tujaze uwanja siku Alhamisi. Simba nguvu moja.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.